Nalo shirika la kutetea haki za kibinadamu la Haki Afrika limetamaushwa na hali ya kucheleweshwa kwa fidia wavuvi wa Lamu walioathirika na mradi wa bandari ya Lamu licha ya shughuli za bandari hiyo kuendelea. Mahakama iliamuru serikali kuu kuwalipa wavuvi wa Lamu walioathirika na ujenzi wa bandari hiyo miaka 5 iliyopita, ila hadi kufikia sasa wavuvi hao bado hawajapata fidia yao.
Zaidi ya wavuvi 4700 wa Lamu wanaendelea kuathirika kiuchumi baada ya maeneo yao kutwaliwa na kujengwa bandari ya Lamu, ila ni miaka zaidi ya 5 sasa tangu mahakama kushurutisha serikali ya kitaifa kupitia halmashauri ya bandari nchini KPA kuwafidia wavuvi hawa bilioni 1.7, ila hadi leo fidia hii imesalia kuwa kitendawili.
Sasa ni miaka 7, miaka 8, wavuvi wamekaa wanangoja fidia, fidia ambayo kila kukicha wanaahidiwa kwamba watalipwa, lakini ile fidia haiji. Athari zilizoko ni kubwa sana. Familia zinavunjika, familia wanashindwa kupata kula, kuna wale ambao wanafariki kwa sababu ya kuweza kukimu maisha yao, watoto wameshindwa kwenda shuleni.
Na nikizungumza kuhusu mambo ya LAPSSET, haki ya Mungu ni masikitiko makubwa. Wala fidia watakao kutupa hakuna fidia, ni kama tutapokea tu kwa umaskini wetu. Kwa sababu nikisema hivi, kuna watu wengi wamekwenda mbele za Mwenyezi Mungu hawakuweza kupata haki yao. Wamekwenda kwa sababu wao maisha ya baharini hayapatikani tena, hamu zinawashika kungoja ngawa kipo hizi ridhaa, ataangalia angalau nkishamba alime, na mpaka amekwenda mbele za Mwenyezi Mungu na haki bado hajaweza kuipata.
Tunaomba kuwe na uwazi. Wale wote ambao watapewa fidia ile ambayo ni wavuvi, majina yao na ID namba zao zijulikane, so iwekwe wazi kwa kila mtu. Hata mimi nikitoka Mombasa niwe najua ni mtu fulani amefaidi kupitia fidia ile. Lakini kwa sasa vile tunavyoona, kuna majina bado yanafichwa fichwa, ni kama kuna njama fiche katika majina yale.
Na ni wazi, ni dhahiri shahiri kwamba katika maeneo mengine ya nchi hii kukiwa na shida yoyote ambayo labda inawakabili wakulima ama sekta yoyote ile, huwa tunaona serikali vile inasonga kwa haraka kabisa. Lakini hapa pwani tunaona kila kukicha huwa tunabaguliwa.
Wavuvi wa Lamu wakiongozwa na shirika la Haki Afrika wamehuzunishwa kuona kwamba sehemu zingine watu wanapoathirika na miradi mbalimbali huweza kufidiwa kwa haraka, ila katika kaunti ya Lamu swala hili la fidia limesalia kuwa kitendawili, kwa wavuvi wengi tu wakiendelea kufariki, wengine wakiathirika, majumba mengi tu yakisalia kupata changamoto kutokana na kukosekana kwa kipato cha uvuvi, shinikizo likiendelea tu kutolewa kwa serikali kuona kuwa wavuvi wa Lamu wanapata fidia yao kama vile ilivyoweza kuratibiwa. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.